Namna muungano wetu unavyoendelea kuimarika ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo imefanywa na viongozi wetu, wakiwemo mawaziri ambao wamepita katika wizara hii. Nikuahidi mimi binafsi, lakini na ofisi yangu na wananchi wote wa Zanzibar, tutakupa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kwamba unaweza kuyatekeleza majukumu yako. Kazi nzuri ambayo imefanywa na hii ambayo unaendelea wewe kuongeza nguvu, tunaamini muungano wetu utaendelea kuwa imara zaidi. Sisi yale yote ambayo yanastahiki kushughulikiwa kwa maslahi ya muungano wetu tutayafanya hivyo. Lakini yuko mwingine kwa sababu ya interest zake anaweza tu kuongea akataka kunasibisha na muungano. Muungano kama ambavyo umeeleza, muungano wetu uko imara na tunasimamia na ushahidi unaonekana katika kipindi hichi cha serikali ya awamu ya sita na serikali ya awamu ya nane ya Zanzibar. Ni kipindi ambacho tumeweka historia kwenye muungano wetu. Tumeondosha hoja nyingi na tumebakisha hoja chache sana. Na yale mambo ambayo yanaonekana yana changamoto, namshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, amekuwa akitupa muongozo kila wakati kwa kushirikisha sekta husika, sekta zikae halafu zione namna gani ya kushughulikia mambo hayo. Yako mambo mengi. Tulikuwa na tatizo la kodi kwa maana ya TRA na ZRA. Mheshimiwa alitoa maelekezo katika vikao vyetu, yamekaa vizuri. Tulikuwa na tatizo la watu kupekuliwa bandarini, utaratibu ule ametoa maelekezo na mambo mengine mengi. Haya ni mfano tu, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, kwa kweli amekuwa akituongoza vyema katika kuhakikisha muungano wetu unaendelea kuwa imara. Lakini haya yote yanafanyika kwa sababu viongozi wetu wakuu wametoa ridhaa. Tunachokiangalia ni maslahi ya pande zote mbili za muungano, na mimi nikuhakikishie nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha muungano wetu wa Jamhuri huu ya Muungano wa Tanzania unaendelea kuimarika. Sisi hatuna kitu kingine zaidi ya kuitwa Watanzania. Maana tukiacha muungano sasa hatutaitwa Watanzania, sijui tutaitwaje. Na hili jambo ni jambo sisi tunalifanya, lakini vizazi vyetu vinavyokuja vina nafasi kubwa ya kuja kuona heshima ambayo tumeiwekea chini ya miongozo ya viongozi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie timu hii ambayo uko nayo na timu yetu sisi na ushirikiano wa sekta nyingine, kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hakuna jambo ambalo litakwama zaidi ya kulisimamia vyema na kuhakikisha Watanzania wote wanaendelea kunufaika na muungano wetu. Tutaendelea kuuenzi, tutaendelea kuulinda kwa gharama yoyote, ili Watanzania waone mustakabali wa Tanzania chini ya muungano wetu unaendelea kuimarika. Nakushukuru sana kwa kuendelea kuisimamia hii miradi ambayo umeitaja, na mimi nimefarijika kuona miradi ile ambayo ilikuwa haiendi vizuri, mmeshatoa deadline miradi ile ikamilike, na huo ndo msingi na maelekezo ya viongozi wetu. Madhumuni ya kufanya mradi si mwingine ili ni kuhakikisha kuwaondolea changamoto wananchi. Kama mradi haujakamilika, maana yake changamoto ya wananchi haitatatuka. Lakini mradi unapokamilika, maana yake tumetimiza ile azma, tumetekeleza ilani yetu, lakini tumeutendea haki muungano wetu.